Habari za asubuhi watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapanga mikakati ya kupita nchi nzima kuhakikisha kinaimarisha chama hicho, ikiwemo kuandikisha wanachama wake wapya kwa njia za kielektroniki na kuandaa wananchi kuhakikisha wanaipigania katiba mpya. Mwanahabari wetu Elisante Mkumbo anaripoti kutoka Ikungi mkoani Singida.
Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amesema hayo wilayani Ikungi wakati alipokuwa akiwahutubia mamia ya wananchi kwenye mkutano wa hadhara na kukaribishwa rasmi wilayani Ikungi makamu mwenyekiti wa Chadema Antipas Tundu Lissu baada ya kurejea nchini.
Lakini niseme kitu kimoja cha msingi sana na nasisitiza. Nawaomba sana Wanaikungi na Watanzania wote mnaosikiliza, tujiandae kukiimarisha, kukikuza, kukipanga, kukihami chama hiki kwa mambo makini yatakayopelekea kuiandaa nchi vizuri tunapotaka kwenda kuipigania katiba. Tutaipata kwa uhakika kama tutaendelea kukuza jeshi la Chadema. Chadema ikasambaa vijiji vyote, ikasambaa mitaa yote. Tunataka viongozi wazuri, viongozi waaminifu.
Awali akizungumza na wananchi, makamu mwenyekiti wa Chadema Antipas Tundu Lissu alikuwa na haya ya kusema, huku katibu wa chama hicho John Mnyika naye anaeleza.
Mamlaka yote yako kwa rais. Mnanifahamu? Tunaelewana ndugu zangu? Ndio maana tunasema katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, kwa sababu bila katiba mpya, bila katiba mpya hakuna tutakalofanikiwa. Niwaambieni ndugu zangu,
Kuwatangaza Mheshimiwa Mbowe na Mheshimiwa Lissu kwamba ni mashujaa wa demokrasia Tanzania. Na hawa wawili naamini za mazungumzo, za maridhiano na njia zote wataliongoza taifa letu kwenda kupata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
Kutoka hapa Ikungi ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe ametengua uteuzi wa aliyekuwa mjumbe wa bodi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji Joseph Lutango, ambaye pia ni mwenyekiti wa bodi ya Umoja wa Wakulima wa Mpunga Dakawa UWAKUDA, kutokana na kudaiwa kushindwa kusimamia vyema umoja huo na kuonyesha dalili za wizi wa fedha katika umoja huo, ambapo ameagiza timu maalum kufuatilia madai hayo. Mwanahabari wetu Ida Muish anaripoti zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Waziri Bashe amefikia maamuzi hayo baada ya kufika kwenye wilaya za Mvomero na Kilosa kuitika wito wa Katibu Mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo kushughulikia migogoro ya kilimo kwenye maeneo hayo, ambapo akiwa Mvomero akakutana na malalamiko ya wakulima wanaodai kudhulumiwa mpunga na utata wa makusanyo ya fedha zaidi ya shilingi milioni 500.
Mwenyekiti wa bodi pamoja na mtunza ghala wameingia kule ndani godown kuchukua ule mpunga kinyume cha utaratibu. Mpunga ule umeuzwa, wanadai kuwa hela wametuingizia kwenye akaunti zetu. Mwenyekiti. Lakini Mheshimiwa Waziri, ili kutokana na hii reja ya madeni imejieleza mipunga iliyokusanywa na wanachama, mipunga iliyotoka ghalani na mipunga iliyobaki. Utaona kuna wizi umefanyika hapa kwenye reja ya mpunga.
Ushirika ni ushirika na ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sawa, nchi hii itaendelea kuulinda ushirika, lakini hatutolinda ushirika unaojinufaisha viongozi. Sawa. La tatu, tutaleta timu hapa ishirikiane na mkoa. Cha kwanza kufanya audit, nani anamiliki ardhi gani ndani ya skimu.
Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Bi Fatma Mwassa akaahidi kushirikiana na timu maalum iliyoundwa na Waziri Bashe ili kubaini madai hayo, ambapo akiwa Kilosa Bashe akakutana na changamoto ya wakulima kukodishiwa mashamba na kupiga marufuku tozo hizo za ardhi.
Tufanye special request tupate auditor neutral Lakini tupate mtu wa miundombinu ya umwagiliaji ili huko wanakosema walikarabati wahakiki, tuone hiyo thamani ya fedha ya kukarabati na nini. Lakini pia tunahitaji sasa audit ya wamiliki wa hayo mashamba.
Lakini hayo mashamba sisi tunalipia shilingi 10,000. Yaani niko serious. Tunailipa serikali ya wilaya. Ni fomu ile inajieleza kutoka wilayani inakuja hapa kijijini. Kwa hiyo mtendaji wa kijiji ndio anatupigia kijembe. Sisi wanakijiji tunatoa 10,000, tunaenda kulipa kwenye benki huko, tunapewa risiti. Yani hata hapo ukiniambia mama kalete risiti yako nayo.
Siweke kuwa chanzo chako cha mapato tozo za ardhi unayowakodishia watu. Tumewarudishieni haya maeneo, wananchi wapate uhalali wa kumiliki ardhi. Yaani mwananchi kutokuwa na ardhi ndio umaskini mkubwa kuliko wote.
Zaidi ya wazazi 100 wa wanafunzi waliokuwa wakisoma katika shule ya sekondari ya Takfa jijini Mwanza wameandamana hadi katika shule hiyo wakishinikiza kupatiwa maelezo ya wanafunzi 140 waliohitimu kidato cha 4 mwaka 2022 katika shule hiyo kutopata matokeo ya ufaulu licha ya shule hiyo kutokuwa kwenye orodha ya shule zilizotangazwa na Baraza la Mitihani kufanya udanganyifu. Kutoka mkoani Mwanza, Wellington Masele ana taarifa zaidi.
Wakizungumza baada ya kufika shuleni hapo ili kujua hatima ya wanafunzi hao, baadhi ya wazazi wamesema.
Tunatafuta mtihani wa watoto wetu. Watoto wetu shuleni hatujaijua. Tunahitaji mama yetu Rais Samia atuangalizie watoto wetu, tunawapeleka wapi? Tunamuomba Majaliwa, tunamuomba waziri atuwa elimu jamani, watusaidie watoto wetu, wataenda wapi? Tumelipa ada kwa shida, tunauza vinyanya, tunauza msusa ili tuweke ada za watoto.
Lakini tumefika hapa wanatolea sababu kwamba wamezuia kwa sababu watoto wamechiti, sababu ambazo hazipo. Kama ni uchunguzi ufanyiwe shuleni. Shule si tukabidhi watoto shule, shule ndio inatakiwa iwajibike kueleza kwamba wao wamechiti wapi, sio wanafunzi. Wanafunzi walifika kusoma.
Ombi letu kwa serikali liangalie tatizo sahihi ni lipi na tupate mustakabali wa wanafunzi ili waendelee. Mzazi anasomesha mwanafunzi kumtengenezea njia, hasomeshi kwa gharama kubwa ili mwanafunzi tena arudi kuwa chokoraa.
Kiongozi wa wazazi walioandamana kufika shuleni hapo, Patrick Masagati, amesema licha ya kuahidiwa kukutana na kamati ya elimu ya wilaya ya Nyamagana ili kupata majibu ya serikali juu ya sakata hilo, kamati hiyo imeshindwa kutekeleza makubaliano hayo, hali iliyozua sintofahamu.
Moja ya njia ya kwanza kuanza nayo ilikuwa ni kamati ya mitihani ya wilaya, sio? Na ndivyo alivyotuambia. Licha ya kwamba ametuambia wamejadiliana na nini, lakini hawajatuambia kwa nini hawajafika hapa, na alituhakikishia kwamba watakuwepo. Sisi makaratasi ambayo tunadhani ni muhimu serikali iyapate kupitia kwenye kamati ya mitihani ni haya hapa tumeshikilia. Haya, hizi hapa. Na tulikuwa tunatarajia muonekane tuwape kama wawakilishi wa serikali ngazi ya wilaya.
Akieleza mipango ya serikali katika kutatua changamoto hiyo, afisa ya elimu wa jiji la Mwanza Alan Saidi, pamoja na mambo mengine, amesema
Maelekezo ambayo tumepewa tuyatekeleze yako wazi, na tukajaribu kuwasiliana pia na wenzetu wa mkoa, kamati ya mkoa ya mitihani, na wao pia maelezo yako vile kwamba jamani, wanafunzi wetu wale 140 kama ambavyo barua ya baraza la mitihani ilivyoelekeza, mpaka sasa hivi majibu ni kwamba bado wanafunzi wale wamefutiwa mitihani. Unaona, mimi mwanangu ameonelewa, hakuna tatizo lolote, basi unaruhusiwa kukata rufaa, lakini rufaa ile haikatwi kwa kundi.
Hata hivyo, ITV ilifanya jitihada za kutafuta uongozi wa shule hiyo kwa ajili ya kujua ukweli wa tatizo hilo, lakini uongozi huo haukuwa tayari kulizungumzia jambo hilo.
Jeshi la Magereza mkoani Morogoro limesema linatarajia kuongeza uzalishaji wa mazao ya mahindi pamoja na alizeti baada ya kupata mtambo mpya wa kisasa ambao unafanya kazi 4 Kwa wakati mmoja, hivyo kupunguza gharama za uzalishaji ambapo kwa nchi za Afrika ya Mashariki ni Kenya na Tanzania pekee ndio zinafanikiwa kuwa na mtambo huo ambao mfumo wake wa upandaji mbegu za mazao unasaidia mazao kustahimili na mabadiliko ya tabia nchi. Sifuni Mshana anaripoti kutoka Dakawa mkoani Morogoro.
Akizungumza katika eneo la mashamba ya magereza Dakawa wilayani Mvomero mkoani hapa baada ya kupata mtambo huo kutoka kampuni ya Mzuri Afrika, mkuu wa magereza mkoa wa Morogoro, kamishina msaidizi wa magereza Wilson Rugamba amesema
Mashine hizi mpya tunatarajia kwamba kwa kuwa tunaokoa muda, kwa kuwa tunaokoa matumizi ya nguvu kazi kwa kutumia watu, matarajio yetu ni kuzalisha zaidi, kwa sababu tena kwa gharama zilizo bora zaidi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba uzalishaji wa mahindi utakuwa ni utaongezeka.
kutokana na mtambo huo ambao unasaidia kuongeza uzalishaji wa mazao bila ya kutumia gharama kubwa. Mwakilishi kutoka Wizara ya Kilimo Bwana Ndabo Vincent ameeleza.
Teknolojia ambayo inasaidia sana kwa kilimo hifadhi, conservation agriculture. Inalima, inapanda na kuweka mbolea. Kwa kiwango kikubwa inapunguza gharama za uzalishaji. Kama tulivyosikia, ungeweza kutumia gharama nyingi kwenye kulima na wakati huo huo ukapanda au ukapiga aro, ukapanda, ukaweka mbolea. Sasa hizo gharama zote ambazo ungezitumia zimekatwa kwa sababu shughuli hizo takriban 4 zinafanywa kwa wakati mmoja.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Mzuri Afrika ambayo imeleta teknolojia kwenye jeshi hilo, Bwana Shabani Mgonja anaeleza namna Tanzania ilivyopata bahati ya kuwa na mtambo huo.
Ziko nchi 41 duniani ndio wanatumia teknolojia hii kwa sasa, na Afrika ziko nchi mbili tukiwemo sisi na Kenya. Ninachoweza kusema tuna bahati ya sisi kuwahi katika teknoloji. So ni wajibu wetu kuona ni jinsi gani bahati hii ya kuwahi tutaitumia vizuri. Kwa hiyo nawasihi wadau wa kilimo tuone ni jinsi gani tutashirikiana tusukume gurudumu hili la maendeleo pamoja kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo hapa nchini.
Mashine hii ya kwa ujumla inaweza kufanya kazi nne kwa mara moja kwa muundo wake, kwa maana italima, inapanda mbegu na ina supply mbolea yenyewe, halafu inafanya na raking na harrowing yenyewe hiyo hiyo moja.
Mkuu wa wilaya ya Malinyi mkoani Morogoro Sebastian Warioba amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Malinyi kutocheka na watendaji wa serikali wanaobainika kuhujumu na kuzembea katika utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na serikali. Tupate taarifa zaidi.
Kwa hiyo pasikuwepo mtu akwamisha mradi eti kwa sababu, nisitaji sababu na reserve yoyote ile, kazi yenu. Kwa hiyo ninataka nione namna gani unaweza kusimamia miradi iliyo kwenye eneo lako bila woga, bila hofu, kwa sababu wewe ndio mkurugenzi tunayejua, sina mkurugenzi mwingine.
Tutaweka mipango mizuri ili tuhakikishe kwamba tunaenda na kasi ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umesisitiza upendo, uadilifu, uchapakazi. Nikuhakikishie kwamba wakuu wa idara pamoja na watumishi wote wa halmashauri hii wamepokea na tuko tayari kwa ajili ya kuendeleza kazi.
Kupitia wewe na idara zako, lakini vile vile kupitia mkurugenzi na idara zake, tutakwenda kutoa huduma kwa wananchi iliyotukuka. Na tunaendelea kusisitiza kwamba sisi kama diwani wa halmashauri ya Malinyi tunakuahidi ushirikiano wa hali ya juu, ili mradi tu tuiweke halmashauri yetu, lakini mwisho wa siku wilaya yetu katika mazingira yale ambayo viongozi wetu mngetaka tuwe.
Vijana 97,000 nchini wamenufaika na mafunzo ya uwanagenzi yanayotolewa kupitia programu ya kukuza ujuzi iliyopo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, inayolenga kufungua fursa nyingi za ajira kwa vijana. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam namna serikali inavyozalisha fursa za ajira, mkurugenzi wa ajira na ukuzaji ujuzi wa ofisi hiyo Ali Msaki amesema mafunzo hayo yalianza kutolewa mwaka 2017 kwenye vyuo vya ufundi 92 nchini na yanagharamiwa kwa 100% na serikali.
Mafunzo haya yanafanyika darasani kwa maana yale miezi 6, alafu baada ya kumaliza mafunzo miezi 6 wanapelekwa tena mafunzo kwa vitendo miezi 2. Kwa hiyo sasa hivi vijana 7,760 wamekamilisha mwezi huu Januari 2023, wapo katika maeneo ya kazi. Mtakwenda mtawaona. Lakini pia tuna vijana 4215 ambao wanaanza tena mwezi huu wa Februari mafunzo hayo ya wanagenzi katika mwaka huu wa fedha. Kwa hiyo tuna jumla ya vijana 11,975 katika eneo hilo.
Aidha, Bwana Msaki ameongeza kuwa kwa mwaka 2022-2023 vijana 11,975 wanatarajia kupata mafunzo na hadi kufikia Januari mwaka 2023 vijana 7,760 wamepatiwa ujuzi huku wengine 4,215 wakitarajiwa kuanza mafunzo mwanzoni mwa mwezi Machi mwaka huu.
Na mafunzo haya tunayatoa kwa kutumia vyuo vya ufundi nchi nzima na tunakwenda nchi nzima. Kwa mfano, kwa sasa hivi tunatumia zaidi ya vyuo 92 ambavyo vimetawanyika maeneo mbalimbali nchi nzima. Na ni mafunzo ya miezi 6 ili kumwezesha mtu aweze kufanya shughuli za kiufundi.
Kwa mwaka huu wa fedha 2022-2023 tayari shilingi bilioni 1.5 zimeshakopwa na vijana waliomaliza mafunzo na baadhi yao wanaelezea jinsi walivyonufaika na mradi huo.
Kwa kutengeneza hii program imetusaidia sana sisi vijana, kwa sababu mimi nimeenda kuingia pale VETA nilikuwa sina chochote ninachokijua katika fani hii ya welding, lakini kwa muda ambao tuliopata nafasi ya kujifundisha pale mpaka muda huu tayari ni fundi na nina uwezo wa kufanya kazi yoyote. Nina uwezo wa kufanya kazi yoyote katika mazingira yoyote, pia naweza kufanya kazi.
Nikiwa kupata ujuzi mkubwa, maana yake nilifika hapa nikiwa sijui lolote kuhusiana na ufundi huu, lakini nashukuru Mungu nimeweza kupata ujuzi huo na nitakwenda kuutumia vizuri baada ya kumaliza mafunzo rasmi. Cha kwanza tuishukuru serikali kwa kuweza kutupa fursa hii, lakini pia wanasema serikali ni mzazi, kwa hiyo hatuchoki kuomba tena, kwa sababu baada ya kumaliza mafunzo tunatakiwa twende mitaani tukajiajiri. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kutakuwa kuna uwezekano watusaidie kutufadhili na vifaa ili tunapoenda mtaani tusipate wakati mgumu wa kujiajiri.
Baadhi ya watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji wamelalamikia mwajiri wao kutowasilisha michango yao kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, hali ambayo imekuwa ikisababisha usumbufu mara wanapostaafu. Kutoka mkoani Kigoma, mwandishi wetu Deogratias Nsokolo anaripoti.
Wakizungumza katika baraza la wafanyakazi wa manispaa hiyo wamesema
Ambayo katika mapitio yetu tukiangalia tathmini kwamba changamoto kubwa tunaipata sasa hivi ni kwa watumishi ambao wanakwenda kustaafu. Wengi wakistaafu huwa kunakuwa na shida za kuja ofisini mara nyingi, ima kutafuta fedha za kurudisha nyumbani kwao au masuala mengine yanayohusiana na mafao yao ya mwishoni. Kwa hiyo kikao hiki pia kitoe nafasi kuyaona haya na turekebishe.
Lakini inaonyesha makato hayaendi kabisa. Mtu anaenda kuchukua taarifa zake kule anajikuta miaka 7 makato hayaendi kule. Naomba muangalie kwa umakini zaidi, hasa kwa hawa watumishi wanaoenda kufanya nini, kustaafu.
Kwa upande wao viongozi wa vyama vya wafanyakazi mkoani Kigoma wameeleza juu ya malalamiko hayo.
Kwa nilikuwa naomba kwamba utaratibu, mwenyekiti, utuwekee utaratibu ambao unafaa vyama vya wafanyakazi, mwajiri na wale wa hifadhi, mifuko ya hifadhi ya jamii, tuweze kupata muda wa kuongea pamoja kuweza tulimalize swala hili.
Wakuu wa idara tuliopo hapa, hawa ni watumishi tunaowaongoza. Inapotokea fursa kwamba anastahili kupanda daraja, basi tumpe nafasi ya apande.
Kwa upande wake, afisa utumishi mkuu katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, Idrisa Naumanga, amesema.
Zile break up za michango zile ni za watumishi wenyewe, lakini wamekuwa hawatoi ushirikiano wa kutosha. Yeye anasema tu michango yangu haikuwasilishwa, lakini hata ukimwambia bana, hebu nisaidie, kulitokea nini kipindi hicho, utakuta hasemi. Sasa hiyo inasababisha sasa delay mpaka ukae uanze kutrace nyaraka na nini, ni muda mrefu. Kwa hiyo lakini usumbufu huu kwa ujumla tunautambua na ni kero kubwa, lakini tumejipanga kushirikiana na wenzetu wa mifuko na wenyewe watusaidie kuplay part kubwa, kwa sababu ndio majukumu yao ya kila siku.
Ni kiripoti toka manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, Deogratias Nsokolo, ITV.
Mkuu wa wilaya ya Igunga mkoani Tabora Bi Sauda Salum Mtondo amewataka wakulima wilayani humo kuondokana na kilimo cha mazoea cha jembe la mkono kinachochelewesha maendeleo, hakiwezi kumletea mabadiliko ya kiuchumi kwa haraka mkulima, hivyo wawekeze kwenye zana bora za kilimo ili kufikia lengo la kilimo biashara. Kutoka wilayani Igunga mkoani Tabora, mwandishi wetu Simon Kabendera anaripoti.
Bi Sauda Salumu Mtondo, mkuu wa wilaya ya Igunga, ametoa kauli hiyo wakati akiwakabidhi pawatila wakulima 11 wa mpunga katika skimu ya Mwamapuli ambao wamekopeshwa kila mmoja mashine hizo kwa lengo la kuongeza mabadiliko ya uzalishaji wa zao la mpunga.
Na sio kilimo cha mazoea. Sasa tunapozungumzia kilimo biashara, lazima uwekezaji uwe umefanyika. Kilimo hakiwezi kuwa biashara bila kutumia zana bora za kilimo. Kwa hiyo wenzetu wametufungulia njia kwa kutuwezesha zana bora ambazo zitaenda kukifanya kilimo chetu kiendelee kusonga mbele na hatimaye ile ajenda ya 10-30 kuwezesha kilimo kuwa ni kilimo biashara iweze kufikiwa.
Mikopo tunapata. Katika hali ya mikopo tunatakiwa kuwa waaminifu sana, tuheshimu mikopo kama tulivyoheshimiwa, tumekopeshwa, turejeshe kama tunavyokubaliana kwenye mikataba.
Aidha, katika hatua nyingine, Bi Sauda Mtondo, mkuu wa wilaya ya Igunga, amewataka wakulima kurejesha mikopo kwa wakati ili taasisi zinazokopesha ziendelee kuwakopesha wakulima wengine.
Niseme tu kwamba hizi pawatila 11 tunazozikabidhi leo ikawe chachu kwetu kuweza kupata wakulima wengi zaidi watakaokuja kupata hizi pawatila ili kuweza kuboresha kilimo katika eneo letu.
Lengo kuu la kufika hapa ni kuwakabidhi vifaa. Tunao wakulima 11 ambao leo watapokea pawatila zao ambazo zimewezeshwa ama zimekuwa financed na kampuni ya Pass Leasing.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Lindi mkoani Lindi kwa kauli moja wamepitisha bajeti ya shilingi bilioni 25.6 ya mwaka wa fedha 2023/24, bajeti ambayo inaenda kusaidia maendeleo ya wananchi ndani ya manispaa hiyo.
Bajeti yetu ni bilioni 25.6, lakini shauku yetu kubwa ni kuangalia yale mapato ya ndani tunayokusanya sisi yanaenda kufanya shughuli gani. Katika mapato yetu ya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambapo ni jumla mwaka huu tunakusudia kukusanya karibu bilioni 3.8, yale yamegawanywa kwa makundi mawili. Asilimia 60 zitakwenda kwa ajili ya gharama za uendeshaji wa ofisi kwa maana ya matumizi mengineyo.
Tumepitisha bajeti ya halmashauri ya manispaa ya Lindi. Kupitisha bajeti ni jambo moja, lakini utekelezaji nao ni jambo lingine. Niwaombe sana kwenye maeneo yetu tukawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba bajeti tuliyoipitisha basi inatekelezwa.
Na sisi kama diwani kiukweli kabisa tumefarijika na tuna imani na hiyo bajeti kwamba inaweza ikakidhi matakwa ya wananchi wetu kwenye maeneo yetu tukilinganisha na mazingira namna yalivyo.
Kwa sababu jimbo la Mchinga limeingia mwaka mmoja uliopita kutoka Mtama. Kwa hiyo tunategemea kwa bajeti inaweza ikabadilisha hali ya mazingira ya Mchinga na manispaa yetu ya Lindi kwa ujumla wake.
Bajeti iliyopitishwa ndani ya manispaa ya Lindi imekidhi mahitaji ya wananchi wa Lindi kwa mwaka huu 2023/24. Nadhani kama itakuwa makusanyo mazuri na utaratibu wa fedha ikapatikana na matumizi ambayo yamepangwa yanaridhisha kutokana na manispaa yetu. Kwa mfano leo tunataka kujenga pale stendi kuu ya mabasi, tunataka kujenga vibanda pale vya gorofa. Vile vibanda vile vikifanikiwa watapanga watu na bado utakuwa na mapato ya halmashauri. Sasa inawezekana pale ukipata mapato unaweza kutenga kusema ile milioni 40 tulichukua Mitwero tumepeleka hapa, tunarudisha tena Mitwero ikafanya shughuli nyingine.
Wananchi wa kata ya Mganza na Bongera wilayani Chato mkoani Geita wameiomba serikali kuwachukulia hatua kali watu wanaotupa taka ngumu pamoja na kuharibu mazingira kando kando ya Ziwa Victoria, kwani vitendo hivyo vinaharibu mazingira, maji pamoja na mazalia ya samaki. Basil Elias anaripoti kutoka Chato mkoani Geita.
Wananchi hao wanasema wamekuwa wakitegemea maji ya Ziwa Victoria, hivyo utupwaji wa taka ngumu ni hatari kwa maji wanayoyatumia.
Tuna jambo moja la kuchukua maji Ziwa Victoria kwa kusambaza kwenye wilaya yetu. Sasa iwapo kama watu watazidisha taka kwenye ziwa hili, bado tutapata madhara sisi wenyewe. Tunaombeni sana, chonde chonde, watu wanaofanya jambo hili waache mara moja, na maafisa mavuvi wale wakali kwa jambo hili, kwa sababu wanahatarisha maisha yetu.
Swala hili la mifuko ya plastiki, lakini tunaendelea kuliweka mkazo na kuishauri serikali, taka hizi ngumu zina athari kubwa. Mfano, zinaweza ukatupa taka leo ambayo hata miaka 4 5 haiozi. Kwa hiyo tunashauri zile taka ngumu zichomwe, sio zitupwe hovyo. Kwa wale wanaofanya hivyo, serikali inachukua hatua, na sisi kama Chama cha Mapinduzi hatutamtetea yeyote anayefanya mambo haya.
Kuhusu baadhi ya wachimbaji wadogo wanatiririsha maji yenye kemikali kwenye mito inayopeleka maji Ziwa Victoria, wananchi hao wanasema italeta athari za kiafya kwa wananchi wa eneo hilo.
Omba wachimbaji ili waweze wasio wanatiririsha maji, kwa sababu sisi kanda ya ziwa kipato kikubwa na maji yetu safi tunapata ziwani, kwa sababu wakianza kutiririsha maji yakienda ziwani yanaweza kutuathiri kiafya.
Wale wachimbaji wanatiririsha kwenye maziwa maji machafu, tunaomba waache kabisa, kwa maana sisi tatuletea madhara zaidi na zaidi. Tunaomba waache kabisa.
Chama cha Mapinduzi CCM kimekemea utupwaji taka ngumu katika fukwe za Ziwa Victoria, huku kiitaka serikali kudhibiti uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria.
Kwa maana hiyo tutaendelea kuhamasisha wavuvi lakini na wananchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba tutalitunza ziwa hili, kwa sababu hilo ziwa linatupa manufaa mengi. Kwanza linatupa maji, lakini linatupa samaki ambayo limekuwa uchumi mkubwa kabisa katika kutoka kwa wananchi wa eneo hili.
Na siku chache baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ambayo katika mkoa wa Kagera ufaulu umepanda ukilinganisha na miaka miwili iliyopita, baadhi ya wakurugenzi watendaji wa halmashauri ya wilaya zilizoko mkoani humo wameahidi kuendelea kubuni mikakati mingine ya kuongeza ufaulu zaidi na wanafunzi na kutafuta mbinu za kuwajengea uwezo wa kufaulu katika somo la hisabati.
Division 1, 2 na 3. Kwa hiyo tumejipanga, tumewekeana mikataba na walimu wakuu, tumewekeana mikataba na maafisa elimu.
Ni katika kutokomeza zero. Tuna mkakati sisi kama wilaya ya Muleba wa kutokomeza zero. Sasa unaweza ukaona kiwango pia cha wanafunzi waliopata zero kimeweza kupungua ukilinganisha kutoka mwaka jana kuja mwaka huu.
Shule nyingi ambazo kwa kweli division 0 zimefutwa kabisa, lakini pia hata hapa mjini kuna shule zime maintain division 1 tu. Kwa mfano ukienda shule ya Kaizilege imepata division 1 wanafunzi wake karibu wote. Ukienda Kamebos division 1 karibu wote. Anajitahidi kwa maana kwamba walimu wetu wanapaswa pia kuchukua mfano huo mzuri kutoka kwenye shule ambazo zimekushafanikiwa.
Kwa upande wa shule ya Kemibozi tulikuwa na jumla ya wanafunzi 68 ambapo wanafunzi wetu wote au 68 wamefaulu kwa daraja la kwanza, 65 wakipata daraja la kwanza kwa alama 7, wawili alama 8 na mmoja alama 9.
Mtazamaji wetu wa ITV, usisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto ambalo linahoji uvuvi wa kutumia mlipuko kudaiwa kuanza kurudi. Je, wanaopaswa kudhibiti wameshindwa? Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa taarifa hii, tunakutakia utazamaji mwema wa kipindi kinachofuata.